GSM hana siasa, Engineer Hersi hana siasa. Umenielewa? Viongozi wetu wa Yanga hawana siasa. Siasa anafanya Muhindi ambaye jana anadanganya umma hapa. Eti ameenda Waarabuni, Waarabuni wanafuatilia Simba.
Tena akasema walishtuka.
Ah, jamani. Simba ipi? Labda wewe tunaelezana, kuna Simba Cement. Umenielewa? Kuna Simba Bati, sio?
Wa Yuda.
Simba wa Yuda labda ndo wanayomzungumza. Ila kama Simba anayefungwa mara 5 mfululizo na Yanga, alafu Waarabu aanze kufuatilia. Yaani waache kumfuatilia Lassine Kouma, waache kumfuatilia Dumbia, waache kumfuatilia Pacome Zouzoua. Ana wafuatilie Simba. Pale Simba kuna nini pale? Yaani Anthony Mligo hawashawishi Waarabu. Nani? Mtala hawashawishi Waarabu. Kwanza ni matumizi mabaya ya fedha.
Kwa hiyo nataka useme pale ametupiga.
Tena niwaambie hata jana watu waliokuja washukuru, waliuza miezi mitatu tiketi.
Juzi juzi juzi.
Wameuza miezi mitatu.
Tatu.
Umenielewa? So alianzia mwezi wa 5 bwana. Wewe unasahau.
Nakumbuka ile, nakumbuka JPB ile ya sold out ile.
Si ya mwezi wa 5. Na akanitapeli na mimi.
Miezi mitatu.
Katika watu waliotapeliwa na mimi nimo.
Walikutapeli? Ah.
Ah, kwani 30,000 yangu si walichukua?
Tupo wengi.
Mimi nilikuwa nashangilia RS Berkane.
Ah.
Wakanifyeka wakanipeleka Zanzibar. Zanzibar si nikanunua tiketi nyingine. Sasa kwao wakanidhulumu na mimi wamenitapeli.
Ile shadhulumu.
Kwa mimi natamka hadharani, mimi nilitapeliwa na taasisi ambayo hiyo lazima niwasemee bwana.
Ona wadai. Tutarajie kwamba utaenda mahakamani
Mimi mahakamani siwapeleki kwa sababu wanasema ng'ombe wa maskini hazai na kizaa dume.
au wanasheria.
Mimi naendelea kumfunga mara nyingi. Tena nikimpeleka mahakamani sio watasema sisi ndio wanafungwa tena. So wanasema ndio utani mnatupoteza. Mimi niwapeleke Simba, nitaenda kwa daini. Ndevu zangu zina thamani kuliko klabu yao.
Ah.
Kwani uongo?
Hebu ni shilingi ngapi hizo ndefu?
So shingapi? Umenielewa?
Au ndio bilioni 100 zile zipo na humo?
Sikiliza, yani mimi kwanza ndevu zangu zipo kwenye thamani ya bilioni 100. Yani zipo, yani unapopiga hesabu thamani ya bilioni 100 na ndevu zangu zimo. Mimi si nimo humo. Sasa umenielewa?
Kwa hapo kuna kama bilioni.
Ndugu yangu mimi nakwambieni. Tumezoea kudanganywa danganywa sana. Umenielewa? Leo mmeshuhudia vizuri tu. Tajiri mwenye hela ana maneno machache. Na siku zote mtu mwenye aliyefanikiwa hata akienda kwenye sherehe hali sana. Au uongo kweli? Sio ndio uhalisia? Yeye anaonja tu vitu hivyo ameshavizoea. Sasa yule Muhindi sijui wa wapi?
Lakini ndio tajiri namba 1 Tanzania.
Sikiliza wewe tajiri kwa nani na wewe bwana?
Yule muhindi wa Singida yule.
Wa Instagram.
Wewe sikiliza, ngoja tuendezane kweli.
Muhindi wa Singida.
Unajua kuna kitu waandishi waambieni kwamba huyu ndio Muhindi wa kwanza sisi kumuita tajiri hasa wa Simba. Umenielewa? Ila akienda Uarabuni si Dubai huko ni mfanyakazi wa ndani. Kule anaosha vyombo.
Ndo anakaa huko, anakaa Dubai yule ana nyumba.
Anakaa huko sana anafanya kazi kwa nani, kwa Waarabu.
Anakaa huko upande wa
Ah.
Umenielewa? Kule sana anafanya kazi kwa Waarabu.
Kwa sasa yule unataka kusema yule ni kijakazi.
Sasa nani asiyejua? Sasa wewe mfanyakazi wa ndani uwekeze kwenye mpira unataka nini? Kila siku analalamikaga hapo.
kwanza ndio mwendo anza kuwekeza kwenye fikiria mwelekea amiliki club.
Wewe unataka kuniambia ule mshahara wake ndo anauleta. Analipwa hela nyingi sana.
Na ndio maana nawaambia shughuli kubwa za Wahindi zinafahamika. Ni kuuza vyombo, kazi za ndani na kubeti.
Na kuuza pilipili.
Umenielewa? Na kubeti. Sasa ukiangalia ukibeti vibaya unaanza majuto. Mkeka ukila una fly. Ndio maana kolo likifika robo finali, si nusu finali, anaonekana. Uongo kweli? Unakuta anajitokeza. Nina mchango 100% kuhakikisha 1 2 3. Mbona ikifanya vibaya unakimbia? Maana mkeka umechanika.
Hapo nataka kutuambia sasa amekimbia.
Haya.
Na muhimu kabisa.
Ndugu yangu akigongwa tarehe 16. Kwani jamani? Sasa yeye mwenyewe alisema kwamba katika miradi yake ambayo inaingiza hasara ni moja wapo hiyo. Au hakusema? Waandishi hizo klipu mnazo.
Alisema kwamba ameitumia mabilioni mengi sana.
Sasa sisi haya, ngoja nikuulize. Leo hii ninavyozungumza, kwanza GSM ametoa ofa kwa mashabiki au wadau wa mpira wote waliokuja Benjamin Mkapa. Kunywa ni vinywaji bure. Umeelewa?
Vinywaji na maji
Ndio vinywaji baba.
vyote kwa
Tumemaliza. Haya, GSM huyu huyu hajatoa ngamia pale Jangwani. Tumekula supu.
Na wanadai
Haya, juzi kwenye kuchangia damu hajatoka hela pale.
pesa tele.
Mnyama supu hawajala watu pale.
wenyewe wakawa na jezi bure, wanasema jezi hazijahusika kabisa.
Haya. Hazijauzika kwa nani?
Vibatiki vyao ndo haviuziki. GSM alishamaliza jezi muda mrefu. Sasa una majezi kibao ya msimu uliopita. Unashindwaje kutoa? Ukitoa ndo unabarikiwa. Wala kinachowashinda ubaili. Umenielewa? Wangekuwa watoaji kama Yanga, sidhani kama tungekuwa tunazungumza kwamba wana matokeo mabovu. Kwa leo ndio maana tunazungumza uhalisia. Football iachie Yanga. Ila propaganda wale ndio maana tunasema kuna mambumbumbu. Hiyo sio mimi nasema, na copy na kupaste na nukuu maneno ya mwenyekiti fulani wao aliita wale mambumbumbu tena kwenye mkutano. Umenielewa? Tena aliwapo madarakani aliwaambia mimi nikipata nafasi naenda kuifunga nini? Yanga. Amefungwa mara 5 mpaka leo mwenyekiti. Kwa Yanga unaleta huo ujinga unapona.
Hauponi ukiwa Yanga.
Mimi natoa hela yangu kuja uwanjani. Natoa hela yangu nanunua jezi. Natoa hela nalipia ada ya wanachama. Utuletee propaganda unakaa wewe ni nani?
Ndio maana kipindi kile mkasema kama watapeleka timu uwanjani mlango ule pale. Mnaonekana wakatili sana Jangwani.
Sisi tumenyoka. Sisi tumenyoka. Umenielewa? Sisi ndio wenye thamani na klabu yetu. Sisi ndio tunaipushi klabu yetu. Umenielewa? Klabu yetu sio ya mtu mmoja. Sio ukilala huko umejadiliana na shangazi yako eti uje ulete kiburi eti unasusa. Susa, toka. Hatubembelezi.
Wanataka kusema kuna watu wanasusa.
Haya, kwani wewe hujaona? Tunazungumza kwani viko mbali?
Waje wastani hapa Sepa.
Umenielewa? Kwani wako mbali? Si wako hapa. Sisi hatuna huo muda wa kupoteza. Ndio maana sisi tumeambia sisi daima mbele nyuma. Wewe ukizingua kaa pembeni, tunakutumia kama tight spare. Umenielewa? Yanga tunanyosha mbele. Ndio maana leo tunazungumza swala la uwanja. Tumenyoka. Hati inakuja na pia waandishi semeni ukweli. Hey, tunawasalimieni baadaye sawa? Waambieni ukweli. Yanga ikiwa na uwanja pale Jangwani, Man City ati dafu, Chelsea ati dafu. Umenielewa? Chelsea ana uwanja, Man City ana uwanja.
Ana
Yanga tunakuwa na uwanja. Hamuoni kwamba ni maendeleo makubwa kuliko wao wanaozungumza na vichugu vyao vya Bunju? Wana uwanja pale. Watakuja mimi nawaambia ni sasa hivi wanaazima kwa KMC. So wanaenda pale. Na nasikia za chini chini. Msimu uliopita hawajamaliza hela pale. Wanadaiwa.
Na deni.
Wana deni. Umenielewa? Na Mwamba si amesusa. Kasema mkubali. Mimi ndio klabu yangu hii naiwekeza, nimenunua. Mkikubali tu mimi naiweka mzigo. Umenielewa? Wanatafuta namna sasa hivi ya kulipa hiyo hela. Na wapeni hizo.
Uchebe, Uchebe. Mbona unaongea sana Uchebe? Wewe umemwona Messi lakini?
Wewe kwamba Messi
Hujamuona Messi live?
Nimewaambia.
alikuwepo hapa nafasi basi.
Basi kama umemwona Messi live nashukuru. Kumbe umewaambia kuna Messi.
Sikiliza, mimi nimewaambia hapa tena wewe yani unarudi.
Ametuambia Messi alikuwa nafasi
Za ndani, za ndani, za ndani, sikia za ndani.
Ngoja
Nasikia mashabiki wa Simba au timu ya Simba wakipata sababu hata hivi hawaji.
Hawaji tarehe 16. Umesikia hiyo?
kwamba kwa kiwango hiki cha leo tu watu wakimbie kabisa Uchebe.
Mimi tu nilikuwa sikiliza sasa na wewe hivi ngoja kwanza. Ushaina sijui mmesema huyo ex wa Manara huyo. Sawa? Anaweza kumkaba nani Celestine Ecua? Haya, Anthony Mligo anaweza kumkaba Koma? Haya, nani yule nani ndio beki ambayo mkongwe labda ndo anaweza kawepo nani? Nani? Pombe si ya machicha mimi sielewi. Inaweza kachache hiyo tarehe 16. Umenielewa? Anaweza kumkaba nani?
Profesa.
Profesa Pacome.
Ndio kuja godoro lake alale kabisa.
Mimi nawaambieni ipo hivi.
Unatuuliza maswali mazito sana Uchebe.
Maswali mazito sio mazito sana. Nyie waandishi hamstari kujibu. Wajibu wao kwenye comment hapo. Umenielewa? Si unajua ni mabingwa wa kujibu comment huko. Huyo kavurugwa huyo. Kuna kauli moja inanikeraga unajua. Na leo nataka niwapasulie sasa niwaambie wana Yanga sisi sio wanyonge kiasi hicho. Msemaji Haji Sunday Manara brother tunamheshimu. Yeye ameacha legacy yake kwenye mpira kuzungumza. Umenielewa? Mpaka kesho lazima mawe yake apewe. Wakati akiwa klabu ya Makolo alisema pale Yanga wenye akili wangapi?
Ni wawili.
Wawili. Unajua alikuwa anahojiwa na waandishi wa habari, sio? Kwamba Yanga pale vipi, akasema wenye akili. Unajua yeye wakati anazungumza si yuko kule Makolo. Mnajua maana yake ni nini?
Si hatujui, mwambie.
Kwamba aliwaambia, maana yeye alitamka wazi. Saliwahi waita maandazi au mmesahau? Hakuwahi waita maandazi?
Mnakumbuka? Sasa nawaambia ni kwamba ipo hivi. Alijaribu kufanya tathmini kwamba wenye akili Yanga ni afadhali sisi tumebahatika kuwa nao wangapi? Wao kule hata mmoja hayupo. Wao walitaja kwamba hata idadi ya wenye akili wapo wangapi? Alisema make kule kwa makolo hamna hata mmoja mwenye akili. Jamani, angesema kwamba huku wapo 100 wenye akili, kule wapo wawili.
Kwa tuseme kwamba wote
Umenielewa? Ila alisema kule kuna wawili wenye akili, maana kwao hakuna mwenye akili. Umenielewa? Tunataka tupate mchujo au ubora wa vitu, si lazima uvishindanishe. Sisi tulishindanisha na nani? Maana kule kwao ni zero, huku kwetu wako wangapi? Kwa sisi angalau tumebahatika kwa mtazamo wa Haji Sunday Manara msemaji.
Bana Uchebe, sisi tukushukuru kwa muda wako.